Haya. Ah, mama.
Eh.
Hivi Milka, Mayole na yule nani?
Nyamizi.
Nyamizi. Wapo kweli kijijini hapa?
Wapo mwanangu. Labda tu kutokana na kiasi. Lakini wapo.
Aisee, haya. Baadaye.
Haya.
Haya, baadaye mama.
Haya wanangu.
Niamkaje? Ah, salama.
Salama.
Salama shemeji. Mama, shikamoo.
Marhaba, habari ya asubuhi.
Salama, umeamkaje mama?
Jambo, nimeamka salama.
Salama. Ndio.
Naona uko na jembe, shoka, hiyo ni shamba hiyo.
Eh. Nataka nimkute kafundi katangulia. Alafu kabeba jembe langu kabla hapa jembe langu.
Eh, aisee, la kwako linaonekana nzuri hilo jembe.
Hakika.
Sasa nataka kamtembeze shemeji yako. Nitembeze kijijini akione kijiji chetu jinsi kilivyo.
Ni jambo zuri. Ingawa matembezi yenu mimi yanibariki kabisa nikiwa na mavazi yangu. Sababu utamsababisha matatizo mengi.
Ah. Niachie mimi kaka.
Sawa.
Nende.
Haya, baadaye bwana shemeji. Haina shida. Mama.
Eh, mwanangu.
Ngoja nini mkutaka kwibi.
Haya mwanangu, kazi njema.
Unajua atakuwa amerefusha mdomo saizi.
Usiku ulilia mbwa wa kijiji, jogoo alinyamaza ghafla, tulishangaa. Tulimwita manga kijiweni.
Nyendo.
Milka,
Umerudi kijijini kwetu? Hakika umependeza. Mjini kuna mambo mazuri.
Nimerudi mpenzi, si unajua nyumbani ni nyumbani. Lakini hata wewe umependeza.
Nyendo, kupendeza wapi hapa kijijini? Jua kali zaidi, tunapaukiana tu na kuzeekiana. Na kuona uko na mgeni nani tena?
Una haraka wewe? Unajua nitaondoka bila kutambulisha. Huyu anaitwa Fredi, ni mume wangu mtarajiwa. Nimemleta hapa nyumbani ili amjue mama Mzachema, ndugu zangu na wengine kijijini.
Nyendo, inamaanisha wewe sio wa kwetu tena. Ila sawa, sio sote tubaki hapa hapa kijijini.
Fredi,
Naam.
kutana na moja wa rafiki zangu. Huyu anaitwa Milka, ni rafiki yangu kutoka utotoni.
Oh. Nafurahi sana kukufahamu. Mimi kama nilivyokuambia naitwa Fredi, ni mchumba wake. Na hivi karibuni tunatarajia kufunga ndoa.
Ni jambo zuri sana. Hata mi pia nafurahi kufahamiana na wewe. Karibu sana hapa kijijini kwetu.
Asante.
Hivi Mayole na Nyamizi nitawakuta kweli? Nilikuwa nataka kwenda kuwasalimia.
Nyendo, kama ukuzaliwa kweli hapa kijijini kwetu, Masika nenu utamkuta kwake.
Haya. Si ngoja twende.
Haya, poa.
Na kuona tupo na jezi zenu.
Shoga, utake utavaa, usitake utavaa. Na kushangaa wewe.
Ehe, shemeji. Tangu nimefika hapa, naona wengine mnavaa, wengine hawavai. Kwa nini?
Shemeji, hii ni amri hapa kijijini. Lazima tuvae hivi, lakini kwa ambao waliokaidi mabalaa makubwa yanawakuta. Nyendo, hata mimi
Haya.
Haya, baadaye.
Haya.
Kitongozi. Oh, Kaniki. Kikundi. Kaniki. Kiongozi.
Nyendo, mtoto wa mjini, umekuja na mgeni, mtakuwa mko vizuri sana. Sasa fanya wewe jero na mgeni jero, jumla buku.
Nikapate vitu vyangu mimi.
Kagambo bwana, niache tu mambo yako. Hiyo jelo vipi? Kwanza tunatoka mjini tuko poa. Mjini kama kijijini tu, hali ni ile ile.
Baby, kila kitu hapa kwenu ni kituko tu. Yaani kuanzia majina, mavazi, watu, hata mazingira yote kwa ujumla.
Wewe koma wewe. Nani kituko? Kituko mwenyewe. Hapo nitakupiga. Nitakupiga wewe. Watu ambao hatuna msiba hapa kwa kuua hao. Alafu yendo. Wale umemtoa wapi? Au ndo wale wanamuziki tunasema wanatoka Jamaica?
Kagambo. Sokali umeijua hiyo Jamaica? Kwanza sasa kutambulisha kwamba huyu ni nani mpaka utoe huo mzigo wako kichwani. Alafu kwanza unaelekea wapi?
Mimi.
Wewe ndio?
Mimi.
Wewe Kagambo. Kagambo.
Kitongozi. Kikundi.
Kagambo. Kagambo. Mimi sielewi.
Kitongozi. Kaniki. Kikundi. Kaniki. Kiongozi. Msisikie mtalia. Kikundi. Mtalie.
Milika mpenzi wangu. Unajua mimi nakupenda sana. Leo utaamini. Unajua nini? Nipeleke mdaki. Nilishe.
Kweli mdaki.
Na kizuri kitu gani? Na nyendo ashaka. Na mimi hakufai sana, nataka funge ndoa kabla hajaondoka.
Basi picha hiyo siku itakuwaje?
Lakini ndio na staili zake za kimjini mjini. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Usiku liliambwa wa kijiji jogo.
Kamdaki. Usiniambie ndo umetoka shamba.
Tunafika sasa hivi.
Lakini jembe liko wapi?
Jembe nilimpa Kapiga katanga nao nyumbani. Kwa sababu mimi nilibaki shambani kwa nafika.
Oh.
Na wewe sitaki kuniambia kwamba sasa hizi ndio unarudisha bwana shemeji nyumbani, umemshindisha njaa.
Hapana. Mara kwanza tumeenda kuangalia kina Nyamizi, tukawakosa. Tukarudi nyumbani, katumia chakula, tukarudi tena, lakini muda huu tumewakuta, ndio tumeachana nao muda huu.
Sawa. Kama ni hivyo ni vizuri. Kwa sababu wewe nakujua. Ukishakutana na marafiki zako, wewe unashiba umbea tu. Bwana shemeji, umeonaje mazingira hapo kijijini kwetu?
Naam. Mazingira nimeyapenda sana. Hata hapo tumekutana na jamaa mmoja hivi. Sijui kakesha anakunywa yule, maana alikuwa analopokwa.
Sio Kagambo kweli huyo. Na kama ni Kagambo, yule hajakesha anakunywa. Yule ashalewa milele. Asubuhi, mchana, jioni, yeye yuko mnyuku. Labda wewe mwingine.
Mwingine wapi? Huyo Kagame. Tukutana naye pale. Kafika jamani, kila mmoja hapa wanipe jelo jelo.
Kagame?
Kopo zero moja kwa moja Milka ni wifi yangu.
Tuko sahihi dada.
Milka. Mda ule pale tumekutana umeshindwa kwenye mpaka mawe ni wifi yangu. Au uliogopa ukajua utaachika?
Nye, niachike wapi? Hapa kakako ndo kafika. Mbio zote zimeishia hapa. Alafu ule muda ulinichamba sana.
Jamani.
Nikahofia hata kukwambia. Nikasubiri uje mwenyewe ujionee. Au uongo shemeji?
Ni kweli kabisa. Lakini mimi sio tena.
Upo sahihi bwana shemeji. Milka sasa si shemeji yako tena bali ni dada yako.
Haya wifi. Ngoja si tuache.
Haya baadaye bwana shemeji.
Haya. Unataka pima niandalie maji ya kuoga?
Sawa kaka.
Haya.
Jamani, mtu mapenzi ya kichwa sana.
Tumekuwa vizuri bwana.
Alichokipata kufanikisha kurudi nyumbani anaona aibu. Wewe mwenyekiti, leo afadhali nimekukuta. Wewe mwenyekiti, kwanza wewe nikwambie, wewe ni mchawi. Umeleta majitu hapa kijijini yanatuwasha. Yameniwasha eti kisa sijavaa manguo yenu ya kaniki. Sasa sitaki ugomvi na wewe, wala sitaki ugomvi na hayo majitu yako. Na uyaambie kabisa nimekuja kwa heri unipe kaniki. Naomba kaniki mwenyekiti, tutakosana. Sitaki kabisa ugomvi.
Ulijua tu mtanyooka. Mke wangu.
Abe.
Nataka kaniki nani?
Leteni kaniki mimi nivae wachawi nyie. Alichokipata kufanikisha kurudi nyumbani anaona aibu. Leta kaniki wewe, hilo lijitu lenu mwisho lije. Kwanza sijui mtakuwa mmeliweka ndani. Machawi sana. Nilikuwa nataka mnatuongoza kichawi sana. Hamna lolote. Alichokipata kufanikisha kurudi nyumbani anaona aibu. Lete lete.
Ingia ndani basi ukavae.
Wapi? Nabadilisha hapa hapa. Niende ndani kufanya nini? We vipi? Unataka ukaniloga huko mniwashe tena? Navalia hapa hapa. Tena hebu shika kidogo. Alafu uliambie lisije kwanza navaa. Huyo mke wako mtu achukue. Chukua utavaa wewe na familia yako. Lete. Unataka mwe mnaniwashawasha. Unaniwashawasha wewe. Alichokipata kufanikisha kurudi nyumbani anaona aibu.
Naona umefurahi.
Hayakuhusu. Kwa hivyo hivyo kima, wewe ndio mchawi mkubwa wewe. Sasa nakupa viatu na vyenyewe huo unavaa. Mimi sivitaki tena.
Unaanza kaniki hiyo.
We, thubutu ndio utanijua mimi ni nani. Alichokipata kufanikisha kurudi nyumbani anaona aibu. Ngoja nikae tu kwanza.
Hivi napeleka kwako hivi.
Mpe mke wako ataendelea kuvuta na kupapa. Alichokipata kufanikisha kurudi nyumbani anaona aibu na kupatia yote. Sitaki kubaki hata na moja. Mwenyekiti mchawi kama nini wewe?
Kitongozi.
Na lina bahati iliondoka mapema. Nilikuwa nimevurugwa, ningeliwacha na wenyewe. Mliona nikivaa hii nguo sitafaidi sana. Mvae sasa hivi.
Chukua, unanionea maji. Sasa nisikilize, uiambie kabisa hiyo mizimu yako isiendelee kuifatafata, nitaifanyia kitu kibaya. Na kwa taarifa yako, sasa hivi kwa mayole kufanya raha zangu za kudumu. Machawi wakubwa wenyewe. Kijiji la ajabu. Tena nakwambia mwenyekiti. Mwenyekiti, yaani wewe mwenyekiti wewe, hili ni kijiji lako.
Tembea vizuri bana.
Tunasukuma. Mimi bado mzima. Alichokipata kufanikiwa kurudi nyumbani anaona aibu.
Weka gambo. Na mmenyooka.
Kanyoka mume wako mchawi mkubwa.
I say.
Ulichokipata kufanikiwa.
Mamlela, mtoto kalala huyo. Sasa kumbuka hizi nguo kuzihifadhi hapo katika nguo zingine.
Sawa mume wangu.
Kuwa makini.
Ah.
Kitongozi. Kaniki. Kikundi. Kaniki.
Afadhali nimekutana na wewe.
Kuna nini tena Kapama?
Tuliza basi pressure Nyami. Mzima lakini.
Mimi mzima sijui wewe.
Mimi mzima kama unavyoniona niko fiti.
Ehe, nipe mpya.
Nyami. Jipya gani usilijua? Au nirudie? Na hata kama nikirudia, tabaki nijirudia yale yale kila siku, kuwa nakupenda. Mbaki tu jibu kutoka kwako.
Kapama, nikwambie tu ukweli. Kama ni jibu lako nilikuwa nimeshakupa muda sana. Siwezi kukukubalia, na hata kama nikikubali sitakuwa na amani na wewe. Siwezi kusogea ukiwa umevaa mavazi kama haya.
Nyami, nitegemea utakuwa kitofauti sana. Kama mavazi nimevaa na maji yamerejea. Sasa kipi kinakuzuia mimi kuwa na wewe?
Kiukweli, pia nikikumbuka alomtokea rafiki yangu naogopa sana. Alafu isitoshe wanakijiji wote wamebadili msimamo wao. Hadi Kagambo katii sheria. Ibaki wewe tu, badili msimamo wako utakuwa wa kwako.
Nyami, nakupenda. Najua unanipenda. Sasa masharti ya nini? Wewe kunipanisha na Kagambo kweli? Basi ninachokuomba ni kimoja. Endelea kuvaa nayo mavazi yako. Na mimi nibaki na hizi hizi zangu. Ila ndio kwa wapenzi.
Umesha leo, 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 leo. Wewe badilisha mavazi, mavazi, mavazi. Leo kwa leo lako, lako, lako.
Kapama, Kapama, Kapama. Msaada jamani! Msaada! Kapama, Kapama, Kapama.
Kitongozi. Kaniki.
Nilikuonya, nilikuonya, nimekusikia, nimekusikia. Sasa hivi ni onyo la mwisho, sasa hivi ni onyo la mwisho. Na ukipuzia, na ukipuzia, kufa.
Kitongozi. Kaniki. Kikundi. Kaniki. Kiongozi.
Msisikie mtalia, kikundi mtalie.
Mama! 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 Mwanangu! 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 Mwanangu kimekuta nini jamani? Eh? Mwanangu! Mwanangu! Eh? Jamani, mbona damu tena? Umekutwa na nini? Eh?
Mama, nisamehe. Nimekoma mimi, sitarudia tena. Nisamehe sana kwa mama.
Lakini mwanangu nilikwambia jamani, mpaka ukute na matatizo kama haya haya hapa ndio unakuwa umeelewa, ndio unasikia jamani. Eh?
Mama, nisamehe sana. Nimekoma, sitarudia tena. Nisamehe sana kwa kusikiliza mama.
Kitongozi. Kaniki. Kikundi. Kaniki.
Tunaje swala la kumshawishi Nyendo na mchumba wake waende wakabadili kutoka mavazi. Maana naona wamebaki wao tu na mavazi yao ya kisasa.
Jirani yangu, huyu mtoto nimemkalisha sana sana zaidi sana, alikuwa anaingilia sikio hili anaingilia sikio hili. Vile vile amekuwa akiniambia kwamba kuna wanakijiji wengi sana ambao hawajavaa hayo mavazi.
Inatakiwa kumkalishe kitako. Hivi unajua jana kilichompata Kapama mtoto wa jirani yetu kwa nyumba?
Aka, sina nalo lifahamu. Mimi jana nimeshinda shambani. Nimerudi jioni sana hapa na nilipofika nifikia kulala tu.
Tulikuwa tuna msiba. Maana aliadhibiwa kufika nyumbani alizomba nguo mwenyewe.
Wewe. Napaswa kufanya jambo. Jirani, mimi nishukuru nitamkalisha tena.
Nashangaa mtoto wako. Madaki, acha nikaokote vikuni.
Abe,
Ukoroge uje, si unajua na hali hii ya mvua.
Na hii mvua jirani yangu.
Sasa sina nitafanyaje mama?
Haya bwana. Mimi nashukuru kwa kuja kwenye.
Maana hapa nimekaa huko kwa sijaangalia kijiji. Basi si sawa kwa pamoja.
Ukalime kwanza jirani yangu, utakuja kuchukua.
Kitongozi. Kaniki. Kikundi. Kaniki. Kiongozi.
Shikamoo.
Marahaba, habari ya asubuhi.
Nzuri. Na hii miogo.
Natengeneza unga mwanangu ya ugali.
Hey, unga wa miogo. Kijijini ndo habari ya mjini.
Yaani kwa ugali tena kakiwa kadagaa hapa. Acha kabisa. Sasa mwanangu Nyendo, unafikiriaje kuhusu kubadilisha uamuzi wako wa kuvaa hayo mavazi?
Mama, mimi mavazi sibadilishi.
Nyendo, kuna ugumu gani? Hivi huoni kama utaniweka kwenye matatizo mie?
Mama, mavazi mimi sibadilishi.
Nyendo, ina maana ufikiri kama unaweza kunisababishia matatizo mimi?
Mama, matatizo gani utakao kupata wewe? Eh? Mavazi mimi sibadilishi.
Jamani, majirani zetu kwa wanakumbana na matatizo chungu mzima, tena mengine ni ya kutisha. Hivi likiukuta jambo lolote hapo, hujui kama utakuwa umenisababishia shida mimi?
Mavazi siwezi kubadilisha. Yaani maana nikuja kukapa mavazi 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 mavazi. Mimi naomba niondoke mama.
Shauri yako, wewe endelea na huo msimamo wako, lakini nakuomba ubadilishe hao mavazi mwanangu.
Mayole, mpaka sasa hamna mteja hata mmoja.
Shoga yangu, we acha tu. Tunajua na hali ya saizi ilivyobadilika. Wateja wataanza kuja kuanzia saa 1, kufikia saa 6 kimembe kinaanza.
Mayole, sasa Kagambo naye au jana alibeba akiba.
Jana kaondoka na chupa mbili tu hapa. Ila nahisi kufikia mpaka saa 1 ataosha chini.
Mayole, umekalili wateja wako. Kwa maana Kagambo naye akitoka kwake ile asubuhi kufikia mchana ile kaniki imejaa vumbi tu. Sheria zetu hapa jamani hadi huruma.
Huruma? Huruma kati ni kwa faida yetu. Hivi unajua Kapama pia tusingekuwa naye. Angekuwa kashapotea duniani.
Juzi nimekutana naye huko alikuwa kavaa kaniki. Ilikuwaje naye?
Shoga ya kuacha tu. Tulikuwa naye huko mashambani, akatokea yule ndo mzimu. Basi aliadhibiwa mwili mzima damu. Mimi nilivyoona hivyo nikaogopa nikakimbia.
Jamani, hili jambo sio la kupuuzia. Ni hatari. Vipi Nyendo naye na mchumba wake?
Ehe, shoga yangu hapo ndo umenena.
Nyendo ni kichwa ngumu. Haambiliki, hashauriki. Hapa tunasubiri matokeo tu. Shoga, ngoja mimi niwaache, maana najua nimechemka kama nini.
Shoga yangu tunaenda wote, mimi mwenyewe napitia kwenye uyoga.
Ah, kwa heri sasa.
Haya, karibuni, asanteni.
Sawa mwenzangu. Haya, karibuni.
Usisahau na wewe pia kwenye maji.
Usiku uliliambwa wa kijiji, jogoo alinyamaza ghafla, tulishangaa. Tulimwita manga.
Washikaji, hivi mna habari haya mavazi yanatupendeza sana hapa kijijini?
Na sasa tukiwa na kijiji yote, yaani tunavutia ile mbaya.
Umeona jamaa yangu, ni kweli unachokisema. Lakini tatizo hilo moja, inapofika saa 2 kalika habari kali. Na mganga alisema marufuku ya kitu chochote kwa juu.
Ni kweli? Hivi unajua hili swali lilikuwa lina masiara kabisa. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wanaadhibiwa, wengine wanaondoka.
Kuondoka? Kuondoka wanaondoka kijijini, wanaenda mjini ama kuna kijiji kingine?
Simaanishi hivyo.
Sasa uko unamaanisha nini? Mimi mwenyewe kiwepo.
Nazungumzia hawa watu waliokaidi kuvaa haya mavazi. Kuna baadhi ya watu wanaadhibiwa na wengine wanakufa kabisa. Hivi unafahamu kilichomtokea Kapama?
Kwani Kapama kafa? Mbona mimi jana nimemuona?
Jana mbali. Mimi nimekutana naye sasa hivi hapo kavaa kaniki.
Simaanishi hivyo. Hivi unajua sababu ya Kapama kukubali kuvaa mavazi haya? Kapama ameadhibiwa, ameenda yeye mwenyewe kuomba mavazi haya.
Sasa Kavimbi, wewe unasema tu wenzako. Je, dada yako Nyendo? Au kwa kuwa mama yako ni kiongozi hapa kijijini?
Hawa ndio wale wale wanafiki. Hebu tuendelee kama wewe.
Kitongozi. Kikundi.
Yayuye mwanike wajana rugendo. Yayuye. Yayuye mwanike wajana rugendo. Yayuye mwanike wajana rugendo. Ange saya mwanike wajana rugendo. Yayuye mwanike wajana rugendo.
Odi. Odi. Odi mndani.
Karibu.
Asante.
Karibu Mama Mlela.
Asante sana.
Karibu kiti mama.
Hapana, hapana Mama Mdaki. Habari za hapa?
Salama, habari za nyumbani?
Salama, habari za huku?
Nzuri mwanao Mlela, jambo.
Hajambo.
Karibu tupo.
Asante. Nimekuja hapa kwa swala moja tu. Mume wangu ameniagiza. Unahitajika nyumbani.
Vipi tena? Kuna matatizo?
Kwa kweli hata sijui. Ila ameniambia tu uende mara moja.
Sawa basi, ngoja nijiandae na kuja.
Basi sawa, acha endelee na kazi. Mimi niende.
Sawa.
Haya, kwa heri.
Haya, karibu tena.
Asante.
Hapana! Sikubaliani na hayo unayoyasema. Mjumbe, tambua jambo hili limekuwa tatizo kubwa sana hapa kijijini kwetu.
Hata wewe unafahamu haiwezekani mwanao mwenyewe tena wa kumzaa uniambie ameshindwa kukuelewa. Mamdaki, hakuna usilolijua juu ya maelekezo ya mganga kuwa kwa yeyote atakaye kaidi atauawa au mwanao umemtoa sadaka.
Ni nini hiki unazungumza mwenyekiti wangu?
Usiku uliliambwa wa kijiji, jogoo alinyamaza ghafla, tulishangaa. Tulimwita Manga kijiweni, akatoka na moshi mweusi, akasema kuna deni hapa, msipolipa mizimu itakula damu. Mama Kena akacheka,